Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baba Levo ametusanua kupitia kipindi cha Jana na Leo cha pale Wasafi FM kwenye masafa 88.9. Ametusanua sababu ambazo zilipelekea msanii Diamond Platnumz kukosekana kwenye kilele cha siku ya wananchi, nikimaanisha Yanga Day ambayo ilifanyika mnamo Agosti 4, 2024 pale katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa msanii Baba Levo Fundi Manyumba all the way kutokea pale K Town kupitia Jana na Leo, ameweka wazi ya kwamba msanii Diamond Platnumz alihitaji kiasi cha fedha kisichopungua milioni 300 za Kitanzania ili aweze kuperform kwenye siku ya Yanga Day. Baada ya kukaa chini na kubagaini bei ambazo watamlipa Diamond Platnumz, klabu ya Yanga ilishindwa kufika kiasi cha fedha ambazo Diamond Platnumz alihitaji, kiasi kisichopungua milioni 300 za Kitanzania, na hivyo Diamond Platnumz kushindwa kuperform kwenye siku ya Yanga Day. Hiyo ndo siri ambayo mtaalamu fundi manyumba Baba Levo ametusanua kupitia kipindi cha Jana na Leo cha pale Wasafi FM, akisisitiza kwamba endapo kama Yanga wangefika dau ambalo msanii Diamond Platnumz alikuwa akilihitaji, basi Diamond Platnumz angefanya performance ya kipekee, na hiyo performance ingezungumziwa sana kuliko performance ya msanii mwingine katika siku hizi za kilele cha hizi klabu mbili. Kama utakumbuka, Alikiba aliperform siku ya Simba Day, Harmonize aliperform siku ya Yanga Day. Nazungumzia kwa wasanii wakubwa ambao waliperform pale, pamoja na Marioo ambaye aliperform siku ya Yanga Day, huku Chino Kid akiperform siku ya Simba Day, Billnass alikuwepo, Joh Makini alikuwepo, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hakuonekana akiperform katika hili tamasha la Yanga Day kwa sababu alihitaji klabu ya Yanga imlipe milioni 300 za Kitanzania. Hebu msikilize hapa Baba Levo akifunguka mwenyewe kupitia Jana na Leo ya Wasafi FM 88.9. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Cha kufanya, make sure una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia unanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok. Ebana, bye bye till the next time.
Nakupa tu mfano hai. Diamond Platnumz alitakiwa kuperform kwenye show ya Yanga, lakini mwisho walishindwana kwenye malipo. Pesa alikuwa anataka Diamond kutokana na tamasha na Yanga wakaona bana tuishie hapa, si tunaishia hapa na wewe umeishia hapa, basi tumeshindwana. Lakini unajua Diamond alikuwa anataka kufanya nini pale Adela? Na kutoa siri kwa sababu haiwezi kufanyika, hamna mtu anaweza kuja kuiga tena, labda show inayokuja huko mwakani ambayo najua Diamond atakashabadilisha mawazo. Helikopta tatu.
Tatu.
Na helikopta tumezoea wasanii ndio huwa walikuwa wanashuka na helikopta kwenye show. Wasanii wanashuka. Helikopta zote tatu zingeshusha madensa. Sio kama unanielewa, kutoka angani. Alafu pale zingepangwa lori ambazo zingetengeneza kama mto. Diamond Platnumz angepanda kwenye ile show na boti uwanja kwa Mkapa.
Hiyo boti inatumia maji gani?
No, hizo mone hizo lori zilikuwa zimepangwa hizo.
Ah, zinawekwa.
Yale mabodi yale yalikuwa mabodi ambayo yameunganishwa, alafu yamewekewa maji, yamewekewa nailoni, yametengeneza kama mto.
Sasa hela yote sinaishia hapo.
Ndio maana Diamond Platnumz alikuwa anataka more than 300 million kufanya show pale. Unanielewa vizuri lakini Biadela, unanielewa? Kwa hiyo msanii akishachukua hela kidogo hawezi kufanya hivyo vitu, kwa sababu hiyo setup yote, helicopter nini, madensa na kila kitu, ujaze maji pale, ilikuwa yanajazwa maji maelfu ya lita.
Yeah, hawezi.
Kuna mabodi yalikuwa yanakatwa, sababu bodi la gari unajua limeunganishwa hapa mwisho linasema mbona ndo mwisho wake. Kwa hiyo ilikuwa linakatwa na kuunganishwa, ilikuwa yanachomelewa. Sijui kama unanielewa vizuri. Yanatengenezwa katika mfumo ambao yakiwa connected, kwa sababu baada ya show tu Diamond anatakiwa aondoke na maji yake
Eneo la tukio.
eneo la tukio. Kwa ni gharama, ni mfumo ambao ulikuwa unaleta gharama kubwa. Kilichokuja kutokea ni kwamba Yanga walishindwa kufika kwenye hiyo milioni 300.
Hey.
Yanga wakiichambua wanapata wanajiokotea hapa. Unajua, sijui kama unanielewa vizuri. Unapata hapa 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 Baba Levo chukua 1.5 to 3 million, 700,000 unakiwasha. Kwa hiyo wangepata wasanii wa 700,000 7. Sijui kama unanipata vizuri.